Sema ni Bwana anasema. Hiyo sauti anayosema ni shetani kaweka sauti yako, au kama si ni sauti ya mwili wako. Mwili una sauti. Kwani nikuulize, anayekwambiaga nenda chooni nani? Nani anayekupusha nenda toilet nani?
Mwili.
Mwili. Na jamaa anasema mimi natoka. Natoka sasa hivi, natoka sasa hivi. Usikikaa hapo na kuaibisha mbele za watu, nyanyuka nenda chooni. Hata ukiwa kwenye basi utanyanyuka na suti yako. Nilimwona mzee mmoja jana wakati tunakuja huku kwenye basi, nikaona katoka huko nyuma kaenda kwa dereva. Dereva, samahani, simamisha gari kidogo, chimbe dawa. Aliyemwambia nani? Tumbo lina mwili unasema hapana. Hapana, hiki kitu kilichopo hakitakiwi kukaa humu. Mwili unakwambia go, toka. Na ukizubaa unaambia sikiliza brother, sikiliza bwana, ukileta usmati na kuaibisha natoka hapa hapa mbele ya watu. Ndio maana unaona watu gari likisimama waga wajuagi kuna baba mkwe kwenye gari, kuna nani anaenda hapo. Tena kama mama ndio hatari kabisa, anaenda tu hapo, akimaliza hapo ndio usmati unarudi tena anarudi. Nisikilize, Biblia inasema hivi, mwili unashindana na roho.
Yeah.
Kwa mwili una sauti. Anayekwambia nenda ukale ni nani? Mwili unakwambia nataka kula. Hapana bwana, niko kwenye maombi, asema hamna, kula. Kula. Unabisha? Kula. Unabisha? Kula. Ukileta ubishi asema mimi nalala. Bwana lala, si mwili unasema nimeshachoka. Ndio maana Yesu akasema roho na mwili vinapambana, kwa sababu mwili una sauti na unaweza kukukomandi unavyotaka. Na ndio maana unamuona Yesu aliposikia njaa tu, mzee wa kimbelembele wa kula kaja, akajua kula, sema kula. Kula. Na ndio maana watu wengi hata akifunga yuko tayari, akishasikia mnuso anafungulia na kufungulia. Sauti. Huu mwili huu ndio unakwambia kazini, mwili huu. Bwana anayekwambia ukalale nani? Eti kuna mtu anakwambia nenda kalale. Lakini ulipokuwa mdogo, si unalala popote. Na ndio maana hauna ustaarabu. Mwili ukisema nimeshachoka nataka kulala, hata kwenye ibada, huwa hawalali. Nasikia Dodoma watu hawalali kwa sababu ya zabibu. Unalala. Sasa mwili una sauti. Ndio maana ninakueleza roho yako ambaye ndio imebeba neno, imebeba nuru, imebeba uzima, imebeba roho wa Mungu, inatakiwa iwe active yenyewe, ndio yeye inasema kuliko mwili wako. Iwe inasema kuliko sauti nyingine zozote.
Amen.
Na Yesu aliweza hii akasema roho iko radhi, mwili ni dhaifu. Maana yake mwili haukuwa na sauti juu ya roho. Kuna wengine ukiwatafuta saa hizi wanasema nimetoka kwenye kazi jioni nimechoka, kakaa nyumbani. Mwili umemwambia hamna kwenda kwenye ibada, kaa hapa. Kweli sio kweli? Mwili umemwambia sikiliza bwana, nataka uangalie mpira, hamna kwenda huko. Lakini pia roho ina sauti inaitwa dhamiri. Dhamiri ni sauti ya roho. Ndio inayokuambia ukitaka kufanya jambo baya, dhamiri yako inasema hapana. Biblia inasema ni Daudi huyu, Daudi si ni Paulo anasema nimejizoesha kuwa na dhamiri njema mbele za Mungu na mbele za watu. Dhamiri yako ni sauti ya roho. Ikikata, Biblia inasema dhamiri zetu zikiwa zimechoma moto, unafanya jambo baya hushtuki. Kile kinachokushtua ukitaka kusema uongo alafu unasikia kupata shida, kinaitwa dhamiri, ni sauti ya roho yako. Kwa roho inakusemesha unachofanya sicho. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mnanielewa kanisa la Bwana?
Amen.
Kwa sauti ndani ya sauti. Sasa ili uweze kushinda, siku zote huwa napenda mimi kusema, jifunze kusema kile ambacho Mungu anasema. Ukitaka kuona ushindi, jifunze kusema kile ambacho Mungu anasema. Usiseme yako.
Wasipofanya nini? Halo, watakwendaje wawili wasipo?
Patana.
Ndio. Wanawezaje kwenda? If we want to walk with God, we must agree with God. Tukitaka kutembea na Mungu lazima tukubaliane na Mungu. No way out. Lazima tujifunze kusema kile ambacho Mungu anasema. Kama Mungu anasema wewe umebarikiwa, sema hivyo, mimi ni mbarikiwa. Usizungumze habari nyingine. Watu wanasema vyuma vimekaza, unasema mimi nimeketishwa pamoja na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anaitwa mkuu wa wafalme wa dunia hii. Jifunze kusema kile Mungu anasema. Nisikilize. Hebu soma Miziti wa Kolosai 1:26. Nataka tuone lugha za Mungu chache.
Kolosai 1:26.
26. Sikiliza lugha ya Mungu.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Ngoja rudia, anasema siri ile
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
ndio imefunuliwa kwa watakatifu wake.
ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Ndio. Ndio. Kristo ndani yetu. Kumbuka kwamba sisi ni watu wa mataifa. Sisi hatukuwa na agano kama alilokuwa nalo Waisraeli. Hatukuwepo kwenye huo mpango. Hiyo ndio siri ambayo hata Israeli hawakujua, hata kina Daudi hawakujua kwamba Kristo anaweza kuwa ndani yetu hata sisi watu wa mataifa. Kuna mtu ananielewa sijui? Anasema hii ni siri, sema siri.
Siri.
Siri. Ndio, kuna tofauti kati ya secret na mystery. Au Waingereza wanajua.
Yeah.
Secret ni siri ambayo hawezi kuwa nayo, ni jambo ambalo hata mwingine anaweza kulijua.
Yeah.
Lakini siri hii anayozungumza ni Mungu peke yake ndio alikuwa anajua. Hakuna hata manabii wowote waliojua habari ya siri.
Revelation. Yeah.
Hakuna yoyote aliyejua. Na yoyote hamna aliyejua. Hamna. Ni siri ambayo Mungu aliruhusu ifunuliwe kwetu sisi. Na ni siri gani? Kristo ndani yetu. Christ in us. Nisikilize, Kristo yuko ndani yako. Mama, hujanielewa. Kristo yuko ndani yako.
Amen.
Naongea na mtu hapa, Kristo yuko ndani yako. Wewe haukuwa Myahudi. Halo. Wewe hukuwa Mwisraeli, hukuwa na agano lolote na Mungu. Ndio maana anasema sisi hatukuwa taifa kwanza, lakini sasa sisi ni taifa la Mungu. Fika mahali useme, jifunze kusema kile Mungu anasema. Kama Mungu amesema ya kwamba mimi ni uzao mteule, sema hivyo ya kwamba mimi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu.
Amen. Amen.
Hata unapoomba, acha maombi ya kitoto. Sikiliza, maombi ya watu wanaojitambua. Omba ukikiri kile ambacho Mungu amesema. Sema kile ambacho Mungu amesema. Unapoomba, sema Mungu nakushukuru, mimi ni taifa takatifu, mimi ni uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu, nimeitwa kuzitangaza fadhili za Bwana. Na unamwambia Mungu asante kwa sababu uko ndani yangu. Sema kile Mungu anachosema. Kama Mungu amesema yuko ndani yako, na wewe sema Mungu uko ndani yako. Kiri. Sikiliza, neno kukiri maana yake ni neno homolojia. Kwa neno la asili. Homolojia maana yake kukirudia jambo lile lile, kulisema na kulisema mpaka linakuwa halisi kwako. Halo. Mnanisikia watu wa Mungu? Jifunze kusema kile Mungu anasema. Kwa nini unasema mimi maskini? Mungu ndiye amesema wewe maskini. Kwa nini unasema mimi sijaolewa mpaka sasa? Mungu ndiye amesema anakuwazia mawazo yaliyo mema. Jukumu lako ni kumwambia Mungu asante kwa sababu unaniwazia mawazo yaliyo mema na unao mipango Jifunze kusema kile Mungu anasema. Hebu ona mstari wa 29. Inasemaje?
Mstari wa 29. Nami nitajitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
Sikiliza. Yesu anatenda kazi ndani yetu kwa nini? Sasa amesema anatenda kazi ndani yetu kwa nguvu.
Yeah. Nguvu.
He works in us mightily. Kwa nguvu. Mwambie jirani yako, Yesu anatenda kazi ndani yako
Yesu anatenda kazi ndani nguvu.
kwa nguvu. Leo nimesema hivi, jifunze kusema kile Mungu anafanya nini? Anasema. Maanake yeyote aliyoko hapa Mungu anaweza kukutumia kwa sababu anatenda kazi ndani yako kwa nguvu. Swali la kujiuliza, kwa nini hatendi kwa nguvu ndani yako? Kwa sababu unaongea lugha gonga na anachoongea Mungu sio unachoongea wewe.
Yeah.
Nisikilize, Mungu anafanya kazi na watu wanaojielewa. Unanielewa sio? Watu wanaojielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivi ulishawahi kusikia mtoto wa rais anaingilia dirishani kwenye daladala magari? Ushawahi kusikia hiyo habari?
No.
Hata siku moja. Au anagombania daladala. Ushawahi kusikia? Kwa nini hawafanyi hivyo? Hivi mtoto wa rais unaweza kumkuta anawaza juu ya geti la nyumba yao halijafungwa, kwamba kuna vibaka wataingia. Hiyo lipo hiyo.
Hata wazi.
Huwa anawaza ada. Mtoto wa rais kwamba sasa fika wakati wa kwenda shule ada. Anawaza. Nisikilize. Hao marais wa dunia hii wote wako kwenye kundi lile. Yesu anaitwa mkuu wa wafalme wa dunia hii. Kama watoto wa wafalme wa dunia hii wanajitambua, alafu watoto wa Yesu ambaye ndiye bosi wa wafalme wote wa dunia hii hawajielewi, kuna shida sehemu.
Balaa chini ya jua.
Nilisema leo nakuja kuongea tu kama baba kukusaidia. Na kuna mahali tuna miss baraka za Bwana, hasa kwenye nyumba za ibada. Mchungaji wenu anapoongea haongei yeye, sauti ndani ya sauti.
Amen.
Narudia tena, mchungaji wenu anaposimama hapa hasemi yeye, sauti ndani ya sauti. Voice within the voice, sauti ndani ya sauti. Akisimama hapa usiseme Pastor Kabelege ameongea. Alimwambia nitakutuma. Kasoma huyu. Angeenda kwa kukaa huko akafanya mambo yake mengine. Unafikiri kwa nini Mungu alimleta? Nitakupeleka kwa watu. Aliwaleta kwenu. Alafu tatia maneno ndani yako. Kwa atachokuwa anasema sio yeye anasema. Nisikilize, Mungu alivyo, Mungu alivyo, Mungu alivyo. Unajua kuna watu hawaelewi hata lile andiko. Alisema msiache kuniambia yeye atainua mawe yataniambia. Unajua maana ya mawe? Jiwe halina uhai. Maana atainua watu ambao hawajaokoka kabisa. Afu ataniambia. Sikiliza, kuna mtu anaitwa Balaam, punda aliongea.
Yeah.
Mungu aliruhusu aseme kupitia punda. Najaribu kukusaidia tu. Niko kwenye kazi ya Mungu, inaelewa sana. Kuna wakati mwingine wachungaji tukizungumza jambo hapa, unamwona pastor ndo ameongea. Kesho tuje kwenye maombi huji. Nisikilize, nimeongea mambo matatu. Wamama wenye watoto mpo. Wenye watoto mpo.